Sala mimi. Hizi nuksi nuksi gani jamani? Humu ndani nimeshaleta mganga.
Mizimu, mizimu, mizimu ya Manyango, mizimu ya Linda, mizimu, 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 binti huyo anataka mume, anataka mume.
Lakini wapi? Sikutosheka. Nimemleta mpaka mchungaji humu ndani.
Vipi, nilikuwa nakushirikisha siku za nyuma habari za kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, sijui umefikia wapi?
Yaani mchungaji, kama ulivyokuwa unasema kwamba hakuna kitu bila Mungu. Kiukweli nimeamini na ndio maana nikaamua kukupigia simu nije nikwambie matatizo yangu. Yaani nimeona hakuna kwa kukimbilia bali ni kwa Mungu tu. Lakini kwa muda ule bado nilikuwa sijajua umuhimu wa hicho kitu. Lakini kuna magumu ambayo nayapitia, mikosi ambayo naipitia. Kiukweli mchungaji, imenishinda. Mpaka nilifikia stage ya kuleta mganga humu ndani.
Eh?
Yaani ni kitu ambacho ni aibu kusimulia, lakini natakiwa niseme ukweli, si ndio mchungaji?
Kabisa.
Akaweka vitu vyake humu vikawa vinanitisha tisha, usiku silali, yani naogopa mitunguli humu ndani, yani kwa kweli mpaka naogopa. Kiukweli mchungaji, nuksi zangu haziishi, bado zinaendelea.
Pole sana.
Nikaona kimbilio langu kuu kabisa ni kwa Mungu, na mimi sina mwongozo wowote kuhusu dini. Kwa hiyo ndio maana nikasema nimuite mchungaji kwa sababu ana upendo na mimi na ulikuwa unanishirikisha mambo ya Mungu kwa upendo. Kwa hiyo nikajua mchungaji hawezi akanitupa. Lazima nitakapomwambia shida yangu anaweza akajua anisaidiaje. Na kimbilio langu kubwa ni kwa Mungu. Na ndio maana nikaamua nikupigie simu mchungaji. Naomba anisaidie sana.
Kwa hiyo wakati huu tu ni kusii Sara, mpokee Yesu. Mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Yesu atakusaidia, na Yesu hata kama hatakusaidia, tuna faida nyingine kwamba sisi tunaelekea mbinguni. Sema amen.
Amen.
Sema moto.
Moto.
Mungu amekuona. Uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi?
Niko tayari.
Haleluya. Piga magoti basi. Mwokozi. Haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe.
Nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe na kutengana na.
Asante kwa kifo chako pale msalabani.
Asante kwa kifo chako pale msalabani.
Nageuka na kutubu.
Nageuka na kutubu.
E Bwana Yesu, ingia katika maisha yangu, unitawale kabisa.
Ee Bwana Yesu, ingia katika maisha yangu, unitawale kabisa, badili maisha yangu yawe kama upendavyo wewe.
Badili maisha yangu yawe kama upendavyo wewe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Sara. Napiga power. Ni moto, ni moto wa Yesu, ni fire. Power! Navunja kila roho za kichawi, wizi wa vizazi, roho ya kukatalika. Power! Oh yes, glory. Oh yes, glory. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Naachilia nguvu by power, by force. Toka! Achia mwili wake katika jina la Yesu.
Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Yes Lord, ni moto, ni moto, ni moto. Yes Lord. Achia, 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 achia. Toka! Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Hallelujah, hallelujah. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Achia! Yes, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yehova. Ni neema yako Yehova. Ni uweza wako.
Lakini wapi? Nikaona basi ngoja niende upande wa pili, labda kwa wenzetu huku. Nikamleta shehe humo ndani kwangu.
Kaa hapa, geukia huko kibla. Swadakta kabisa. Geuka kwa kidogo. Yeah. Hapo swadakta kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Fa'ala annahu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Sa'id sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najina man nakhafu bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunaoga mama, eh? Maji haya itakuwa baridi eh? Usishtuke na baridi hili. Umeeleweka vizuri eh? Inshallah. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa na mimi adhana hii nimepiga kiumbe chema chochote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazungumzia malaika, mahudama, basi wasogee katika kikazi hiki kukuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mama huyu afanikiwe yale anayohitaji katika nafsi yake. Kwa mujibu wake amehangaika mashariki magharibi, kaskazini kusini, pasipo kufanikiwa. Lakini mama huyu amekaa, ameona hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa nakutegemea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wewe ndio huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalidi walam yuladu walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndiyo mwenye kuweza kumpatia mama huyu kile anachokitaka ndani ya nafsi yake. Kwa imani yangu naamini hapa siko peke yangu, viko viumbe baada ya kupiga adhana vimesogea wote ili kwa pamoja kumfanyia dua mama huyu ili awe mwenye kupata kile anachokitaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Razak ya Razak ya Razak ya Razak ya Razak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma masahilana mimman nuridu wa najina mimman nakhafu bifadlika ya latif. Ya fatah iftah lana babak waj'alna min jumlati ahbabik ya hawali isulhili. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini wapi? Nisaidie Baba, nisaidie Mungu wangu. Naomba nipe mume wa aina yoyote ile, mimi nitampokea. Sitachagua. Nitampokea mume wangu kwa mikono miwili. Nimekuja mbele yako mimi mwenyewe sasa Baba. Sitaki kuombewa na mtu yoyote, naomba mimi mwenyewe sasa Baba. Naomba unisaidie nipate mume.
Saizi tumekuwa mwili mmoja. Saa chakula tutakula kwenye sahani moja na kinywaji tutatumia glasi moja.
Usimalizie kwanza. Umesema mwili mmoja, sahani moja, glasi moja. Lakini hapa pana vijiko viwili.
Oh. Nimepitiwa jamani, si unajua tena binadamu kuna kupitiwa.
Hapo sasa naweza kuamini kwamba hapo ni mwili mmoja.
Kwanza mume wangu nakushukuru sana kwa kuweza kuniheshimu na kukubali kufunga ndoa na mimi. Kiukweli imenipa faraja sana, na mimi nimejiona ni mtu katika watu. Kuishi kwenye ndoa sio kitu kidogo eh? Na kufunga pia ndoa sio kitu kidogo. Watu wanachukulia rahisi tu, lakini ndoa ni nzuri bwana.
Upaswi kumaliza maneno mke wangu. Hicho unachokizungumza wewe ndio itakuwa mimi nikizungumze. Kwa sababu wewe umekubali kuwa mke wangu. Umenipikia chakula kizuri, unanifulia nguo. Isitoshe mimi naishi kwako. Alafu wewe unatimiza majukumu yote kama mke.
Hapa sio kwangu hapa.
Unaniheshimu. Ila nilikuwa mwanamke mwingine angechukulia hicho kigezo cha kuninyanyasa.
Hapana mume wangu, hapa sasa ni kwetu mimi na wewe, sawa?
Wow.
Kwa hiyo kuwa huru, hii ni nyumba yako, ni nyumba yetu, sawa mume wangu eh?
Sawa sawa.
Mungu atujalie tu tupate watoto wetu ambao wanatoka katika ndoa halali.
Hilo ndo jambo la heri.
Yes, Haya, tule tufurahi chakula chetu cha jioni ya leo.
Yes. Wow. Mke wangu umepika chakula kitamu sana. Kizuri sana.
Eti hata usijali mambo ya Sumbawanga ya nimeweka nazi tatu.
Kitamu sana. Umenipeleka Tanga sasa.
Jamani.
Kweli mke wangu unajua kupika.
Eti sijali, utakula vitu vizuri sana.
Asante. Ngoja kwanza taratibu eh. Nataka nipaliwe.
Nataka ule upate nguvu.
Sasa sikiliza. Kwa kuwa umenilisha, acha mimi nitangulie na mimi nikulishe. Alafu wakati wa kunywa juisi tunakunywa kwa pamoja.
Kunywa kwanza.
Na subiri, subiri kwambia.
Kunywa kwanza. Kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa kwanza.
Okay, sitaki nikuulie hata nini.
Mapisa wewe.
Asante sana mke wangu. Sasa hivi zamu yako. Acha na mimi nikulishe. Nimefurahi sana mke wangu leo.
Samini.
Tena huu mnofu kabisa huu. Huu mnofu kabisa. Haya. Haya, sasa hivi nakulisha sasa.
So vizuri bana.
Haya basi basi.
Asante mume wangu.
Sawa sawa. Pole.
Mume wangu, mimi nimechoka kukaa hapa sebuleni, twende chumbani.
Sasa mke wangu, tumetoka chumbani sasa hivi.
Bwana, kukaa hapa sebuleni panaboa, twende tukakae chumbani.
Hata dakika 5 hazijapita tumetoka chumbani. Nataka turudi tena ndani.
Sasa jamani, si ndio raha ya kuwa na mume au?
Sawa. Lakini inafika wakati tunakuja sebuleni tunapumzika, tunaangalia na TV hapa eh? Ndani tutaenda, lakini hebu tupumzike kidogo tuangalie hata TV hapa.
TV tutaangalia baadaye muda wa kupika. Nikiona pika jikoni, unakaa hapa unaangalia TV, twende ndani.
Sasa hebu sikiliza. Wewe unapika, mimi nimekaa naangalia TV.
Ndio.
Wakati wa kupika mimi nakuja na mimi nakusaidia, tunasaidiana. Hayo ndio mapenzi mke wangu.
Sawa, lakini kwa sasa hivi twende chumbani kwanza. Sawa.
Sasa mke wangu, kwa kweli kwa hali kama hii natakiwa niwe nafanya kwa siku mazoezi mara 2. Kwa design hii
Sasa mtu jamani, kila siku unaenda gym na ndio maana kifua kinatuna kama hivyo. Si ndio maana nakupenda mume wangu?
shida sio kutuna kifua.
Shida tutauana mke wangu.
Haya jamani, hamna bwana, kidogo tu. Kidogo tu.
Kidogo hapo na kidogo. Kwa kidogo kweli. Unajua nakwambia mlamba asali alambi mara moja. Kwa unaweza kusema kidogo hapo ikawa kidogo ikawa kidogo kweli.
Hamna bwana, twende.
Basi sawa, ina shida. Tembea na juisi yako.
Ala. Ajali? Ni mimi Sara. Ndio, Leonard Michael ni mume wangu. Ilikuwaje na yaani amepatapataje na alikuwa ni maeneo gani? Kwa hiyo yupo hospitali gani saizi? Rabinsia. Ah, sawa nakuja, sawa nakuja. Sasa hivi, sasa hivi. Mume wangu, dokta amesema kwamba unatakiwa upate muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo twende chumbani ukalale.
Tangulia nakuja.
Au kama unapumzika hapa hapa sawa, ngoja mimi nikapike chakula. Ngoja TV.
Nitawasha mwenyewe.
Aya, poa nakuja. Chips viko wapi?
Wewe Leonard, unafanya nini hivyo? Eh? Hii si michezo ya kitoto? Na umetengeza saa ngapi hicho kitu? Wewe, mimi naongea na wewe. Eh? Hivi si vigari vya watoto hivi wanaendesha watoto wadogo kabisa hivi. Wewe si mkubwa wewe. Hii ajali gani jamani mtu unakuwa hivyo? Eh? Ah. Ajali gani ambayo inakufanya mtu unakuwa kama mjinga, unakuwa kama mwenda wazimu? Ajali gani hii? Eh? Ajali gani sasa hii? Kakae pale utulie bwana. Kakae pale. Kumbe ndio unataka ubaki sebuleni ili ufanye ujinga huu, si ndio? Sasa hivi ni vya kuendesha ndani hata hivyo. Hata huyo mtoto mdogo anaendesha ndani hivi. Hii aibu gani hii jamani? Eh? Kutiana aibu tu. Ajali gani sasa hii? Ajali inakufanya unakuwa kama mwenda wazimu, unakuwa kama mtoto, mtoto sio mtoto, yani mwenda wazimu sio mwenda wazimu. Eh! Hapana.
Asante. Oh. Asante.
Karibu kae. Karibu sana.
Sala nimemkuta.
Yuko ndani. Nimemkuta yupo ndani. Karibu.
Asante, unaweza ukaniitia?
Huyo hapo na.
Oh.
Oh, karibu.
Asante.
Nimejiuliza huyu anaongea na nani?
Nilikuwa naongea naye ni shemeji yangu.
Kwema. Karibu tupo.
Asante, nakuona upo na mpendaye.
Niko na mume wangu mwenyewe.
Ah, shemeji Emi.
Oh.
Shemeji Emi. Ah, mwenzio Sala shemeji Emi. Ah, shemeji. Mwenzio Sala. Jana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akanituma maji. Ah, nikamletea. Nilipompatia tu maji amemaliza kunywa, akaniambia nimkunje na unai kama tairi. Nimkunja?
Wewe unaongea maneno gani haya? Umechoka kukaa hapa eh?
Sala choki.
Nenda kalale kule.
Nilimkunja.
Nenda kalale, toka. Ah, nenda kalale. Umeanza eh?
Sala choki.
Leonard, unanielewa ninachokwambia?
Sala mwache bwana.
Ah, Mambo yetu hapa, nenda kalale. Toka. Ah, nenda kalale. Toka hapa.
Usinifukuze basi, wewe si mke wangu.
Alafu sikiza nikwambie Leonard, ninapokuwa nina mambo yangu naomba utoke. Nenda kalale. Nenda kalale.
Mke wangu usinifukuze basi, usinifukuze.
Uelewi? Utaondoka sasa hivi, utatoka nyumbani kwangu, nitakufukuza.
Naondoka mke wangu.
Aya, nenda kalale. Nenda sasa.
Haya, naenda.
Muone. Baya.
Haya, bye. Shemeji.
Sasa Sala umemfukuzia nini? Ungemwacha shemeji, maana stori zake zinashawishi niendelee kubaki hapa.
Mimi nimechoka kwanza tu kwa sababu ukai humu ndani. Ungekuwa unakaa humu ndani ungeona vituko anavyofanya huyo mtu. Ni kazi, uwezi. Nimechoka.
Ah, ila usijali, atakuwa sawa.
Haya bwana, lakini inachosha kwa kweli.
Jana ukafunjwa shoga yangu.
Hatari. Wewe Leonard, wewe ndio mambo gani wewe unafanya? Eh? Hujui kama hapa ni nje? Ina maana wewe huoni kama hapa ni nje, si ndio? Inuka hapo. Hivi unielewi? Unanielewa kweli wewe? Naomba uinuke hapo.
Sala, usimfokee, huyu ni mgonjwa.
Hata kama ni mgonjwa ina maana yeye haelewi huyo. Haelewi kama hapa ni nje kweli? Aya, nimekuja na wewe. Je, ningekuja na mtu mwingine ingekuwaje?
Mbona alivyokuwa mzima alikuwa afanyi hivi vituko?
Mimi nimechoka Leonard, naomba tena kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Naomba uondoke. Mimi nimekuchoka bwana. Naomba uondoke. Ah.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Wewe na ndio maana ulikuwa kila siku unaomba dua Mungu akupatie mume. Ila kwa kuwa una roho mbaya na ndio maana mume ukamkosa. Acha roho mbaya.
Kwa hiyo mimi nina roho mbaya.
Ndio una roho mbaya.
Mimi nina roho mbaya.
Una roho mbaya, unamfukuzaje mumeo?
Makubwa. Kwa hiyo wewe ni rafiki yangu lakini haupo upande wangu, si ndio?
Nitakuwaje upande wako wakati huyu mtu mgonjwa?
Basi wewe ni snitch.
Bora niwe snitch, unamfukuzaje mgonjwa?
Mtu ambaye Aha, sasa sikiza nikwambie. Na wewe unaweza tu ukaondoka kwa sababu hapa ni kwangu. Naomba uende tu. Maana ushanivuruga, mimi nimevurugika.
Babu sikiliza, usinifukuze babu, naondoka.
Sawa eh? Nenda.
Nenda bwana wewe, umwangalie.
Nenda bwana.
Kazi roho mbaya tu na wewe.
Niache na roho mbaya yangu. Nenda.
Unafukuza mume aende wapi? Muangalie.
Ndio nishakwambia nenda. Hai. Ha. Na wewe leo naomba uondoke. Ukachukua kila kilicho chako ndani na uondoke. Kwanza hauna kitu chochote. Vitu vyote nimekununulia mimi. Naomba uondoke. Inuka hapo ndakuburuza. Naomba uinuke hapo uondoke. Matatizo kama haya tunataka wenyewe. Shida gani hizi? Acha ndoo yangu na sabuni, unajua gharama yake wewe. Haya, ondoka. Toka. Maskini. Nimemkumbuka mume wangu Leonard jamani. Nimekuwa mpweke. Nyumba yote nahisi inaniangukia mimi. Sawa, alikuwa ni msumbufu, lakini alikuwa ananifaa sana. Tampata wapi Leonard wangu mimi? Na mtu pekee wa kunisaidia ni rafiki yangu tu Emi. Tamwanzaje sasa? Sijui kama atanielewa kwa kweli. Hey, halo.
Unasemaje?
Hey, shoga yangu. Unaniambia mimi nasemaje tena? Naomba nisamehe shoga yangu. Mimi nina shida ya kuongea na wewe. Nimemkumbuka sana mume wangu Leonard.
Kwa hiyo nikusaidiaje?
Shoga yangu, naomba unisaidie, mwenzio nimeelemewa na mawazo, hata sijui nifanyaje. Kwanza naomba nisamehe sana. Sikupangilia mimi eti nikufukuze, ni hasira tu zile. Wewe ndo mtu pekee ambaye umebakia ambaye unaweza ukaniliwaza mimi. Naomba tuonane. Mimi nakufuata popote ulipo ili unisaidie kuhusu hili swala. Nimemkumbuka sana mume wangu kwa kweli.
Aya, usijali, nitakuja.
Kweli unakuja? Asante. Sawa, karibu sana.
Asante.
Haya. Oh, karibu. Nimefurahi sana kukuona, hata siamini kama umekuja. Shogangu nisamehe sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ningefanya vile. Kukufukuza wewe ilikuwa ni hasira tu.
Kweli nimekusamehe. Ningekuwa sijakusamehe, yani hata hapo usingeniona.
Kweli.
Ila mpaka nimekuja nimekusamehe.
Nashukuru sana. Huo ndo urafiki wa dhati. Shogangu mimi najuta. Najuta sana kumfukuza mume wangu Leonard. Hivi unajua tabu nilizopitia?
Na alafu unaniambia tena unamtafuta. Unamtafuta kwa sababu zipi Leonard wewe? Leo unamtafuta Leonard. Mbona unanishangaza?
Yaani ukiona mpaka nakwambia limenifika hapa. Toka niachane na Leonard nimeshakuwa na wanaume hawa wanne. Niulize sasa mateso niliyopitia. Kuna limwanaume hilo nilikuwa nalo linaitwa Peter. Mwanaume huyo mgomvi. Alikuwa ananipiga kila siku.
Sara, njoo bwana, kuna mgeni hapa kashafika.
Oh, wageni hao. Karibu sana.
Shemeji.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Safari. Karibu sana.
Anaitwa Bi huyo. Ndio muda nakwambia bwana, ngoja nikampokee mgeni. Weka mambo sawa. Vipi kwa jikoni?
Huko nimetoka kudumbukiza mchele kwenye maji. Kwa sasa hivi utaiva.
Ina maana muda wote huu hujapika hujafanya chochote, yani zaidi ya nimekwambia kabisa natoka naenda kumchukua mgeni mamoja nakuja. Wewe ukaniambia unafanya mambo yote haraka haraka ili kulikoni tena?
Nilikuwa naunga mboga mume wangu.
Hapana bwana, ina maana muda wote unaunga mboga muda wote? Eh?
Napika sasa hivi.
Wewe unapika nini muda wote huo? Unakaa muda wote unaunga mboga. Nasema unaunga mboga. Eh? Ah, nenda kapike. Kapike huko. Graduation. Ala, wewe. Wewe. Tanda rubeta mkono na sweta. Wewe muda wote rafiki yangu. Ala. Chicken chips wewe. Ah, ndio hivyo bwana shemeji yako na muda mwingine mpaka tusukumane, sukumane kama toroli bwana.
Mwanangu, ndugu yangu mimi kuna mgeni namwahi. Nilikuwa nimemwambia nimempanga kwamba namwahi. Wewe acha tu niende rafiki yangu.
Hapana bwana Bi bwana. Subiri bwana shemeji yako afanye mazingira tu.
Kuna mtu nimemwahidi kwamba naenda, nimempanga, acha tu niende rafiki yangu.
Bi bwana. Subiri bwana shemeji yako afanye mazingira tule, mambo mengine tutafuata bwana Bi bwana.
Shukrani ndugu yangu, mimi nataka niwahi.
Tatizo nini Bi bwana eh?
Kuna mtu nimempanga namwahi.
Kisha nini mpaka unaondoka haraka? Tumeondoka Bi tunakuja hapa. Yaani Sijaelewa nini kinakufanya unakuwa unaondoka kwa haraka haraka.
Niambia Peter.
Ha.
Peter wewe rafiki yangu bwana. Hichi kitendo kilichotokea hapa mimi sijakipenda. Huwezi kumlazimisha mwanamke umpige afu akapike afu mimi nije kula, ni kitu ambacho sikiwezi. Mimi nimekuja namlazimisha akapike. Mimi siwezi kula chakula chake blaza.
Unajua bii hao wanawake wanasumbua na ndio maana tumeambiwa kuishi nao kwa akili.
Ni kweli blaza, lakini mwanamke apigwi.
Akili yenyewe ndo kama hii, bila kuongoza hivi hawaendi bii.
Mwanamke apigwi bro. Mimi siwezi.
Kwa hiyo bii hilo ndo linakufanya unachukia?
Hamna, mimi siwezi mwanangu, sijapenda hiki kitendo.
Hapana bwana bii bwana. Hilo sio sababu ya wewe kuondoka hapa kwangu.
Hichi kitendo rafiki yangu mimi sijapenda.
Ah. Bii bwana wewe rafiki yangu bwana.
Mimi naondoka.
Eh?
Siku nyingine bro.
Ah ah.
Shemeji huyo.
Wewe vipi?
Poa.
Sasa saa ngapi?
Saa 12.
Sheria wewe kutoka kazini mpaka unaingia hapa nyumbani kila siku ni saa ngapi?
Muda wa kutoka ni saa 9, lakini leo nikutingwa na kazi. Kulikuwa na wateja wengi sana leo.
Kwa hiyo kama unarudi hapa nyumbani saa 9 kila siku, wewe leo yoje uje saa 12, unije saa 12 hapa.
Hivi wewe leo nilikuwa na kazi.
Kazi wapi wewe? Umeshaanza zile kona kona zako wewe. Yaani bado hauachi chochocho zako zile.
Unadhani hata ni hivyo? Pale kazini kuna kazi nyingi ambazo zinanihitaji mimi, sawa? Kwa hiyo unakuta kweli muda wa kutoka ni saa 9 au saa 10, lakini mpaka nafika saa hizi sio kwamba nilikuwa nacheza mlango. Mimi nilikuwa namalizia wateja. Kuna wateja ambao wanabakigi kwa ajili yangu tu, ni wa kwangu mimi ambao natakiwa nihudumie mimi kama mimi. Kwa hiyo inabidi nimalize kazi nyingine na wale niwahudumie pia. Unadhani mume wangu mimi naweza nikawa nacheza kwa maisha haya kweli?
Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kurudi kwa mume wako hapa saa 12. Kwa nini usiniambie kunipigia simu?
Lakini wewe ukoje wewe?
Kila siku wewe.
Pita. Nishakwambia blaza. Mwanamke apigwi bro. Mambo piga mwanamke utaacha lini bro? Nishakueleza. Nishakwambia bro, mwanamke apigwi. Haya mambo utaacha lini bro? Tulishakaa chini nishakueleza mwanamke hutakiwi kumpiga. Mimi hapa kwako ndo kwa sikanyagi. Mimi nakwambia kweli bro.
Hapana bwana.
Kwako ndo kwa sikanyagi, kama mambo yetu ndo haya ya kupiga piga wanawake mimi siwezi.
Hapana bii bwana.
Haya mambo mimi siwezi bro.
Ah ah.
Mimi naondoka.
Nani wa kunisaidia hapa?
Mambo ya kunipiga mwanamke si kweli siwezi.
Nani unasaidia sasa bii?
Siwezi blaza, unapigaje mwanamke mbele yangu bro?
Nikapoteze kazi bii kwa ajili yako?
Siwezi bwana.
Eh?
Nagombania na chumbani sio sebuleni, mimi siwezi blaza. Mambo hayo siwezi.
Wewe. Wewe mwanamke wewe. Kwani kila siku unakuwa na mambo ajabu ajabu wewe? Kwani unasumbua?
Pita, Pita, nimechoka. Nimekuchoka. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sawa? Nyumba yangu nakosa amani, nimejenga mwenyewe, wewe unanikosesha amani. Naomba Pita uondoke. Naomba utoke nyumbani kwangu, niache na nyumba yangu, sawa? Naomba uondoke. Kachukua kila kilicho chako na uondoke, sawa? Mimi nimechoka, siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Naomba uondoke. Nyumba yangu nikosesha amani, unajua hata bei ya tofali wewe.
Wewe unajua amani wewe?
Nakwambia hivi, unajua bei ya tofali nakuuliza? Kwa hiyo nenda, ondoka. Okay. Nitakuitia polisi.
Unanifukuza yani kwa sababu ya hichi kibanda eh? Polisi ndo nani sasa?
Nitakuitia polisi. Nitakuitia polisi. Unijui wewe?
Sikiliza nikwambie. Sawa? Mimi naondoka kwenye hichi kijibanda chako. Umeelewa? Ila sihitaji unitafute tena. Nikikuona tu nakuja kufyeka panga kichwa natafuna Big G.
Hivi unadhani nani mwenye hamu ya kukutafuta wewe?
Nimekwambiaje mimi naondoka?
Nikutafute wa nini? Nikutafute wa nini?
Kwani wewe nini?
Toka bwana.
Naondoka.
Toa kichefuchefu chako hapa.
Naondoka.
Toka.
Nilijua tu shoga yangu, hakuna mwanaume ambaye utaweza kuishi naye zaidi ya Ronald. Ronald ni mwanaume ambaye alikuwa anakupenda, anakujali, anakuthamini. Kwa hiyo nilijua tu huwezi kuishi na mwanaume zaidi ya huyo. Kweli ilikuwa linakudunda.
Sio ya kucheka hayo.
Amna, nafurahi shoga yangu. Mimi nilijua tu hichi kitu kwa sababu ninavyokuelewa shoga yangu, huwezi kuishi na mwanaume mwingine zaidi ya Ronald. Ronald ni mwanaume ambaye alikuwa anakupenda, anakujali, anakuthamini, lakini wewe shoga yangu vitu vyote hivyo hukuona. Ila safari hii ukapata kiboko.
Acha huyo.
Ah, kuna mwingine.
Kuna mwingine huyu anaitwa Richard. Jamani, alinipenda. Yaani alinipenda, yaani alinipumbaza kabisa akili. Yaani kila ninachotaka alikuwa ananipa. Yaani kila ninapotaka kwenda Ni sehemu gani ambayo nimwambie twende asiende? Ni kitu gani ambacho nimuombe aninyime? Jamani, nilienjoy. We! Lakini
Mke wangu, mbona umenitenga, umeniacha mwenyewe chumbani?
kwanza umenitaja
Mke wangu.
hivi Richard, haya maisha mpaka lini? Hapa kuna ndoa kweli hapa? Yaani mtu tunakaa hatufungi ndoa. Kiukweli mimi saizi nimechoka. Nataka tufunge ndoa ili tupate watoto. Mimi mpaka saizi nashindwa kubeba mimba, nashindwa kuzaa. Nitazaaje wakati watoto watakuwa nje ya ndoa? Tunatakiwa tuwe na watoto, watoto waishi katika roho na kweli, wawe kwenye ndoa.
Hebu nisikilize. Ndoa haina umuhimu. Kwa nini tuhusishe mambo ya makaratasi, mambo ya mavyeti? Eh? Tukusanye watu wengi wakati mapenzi ni kati yangu mimi na wewe.
Yaani wewe kila siku ndo maneno yako hayo hayo.
Kwani hunipendi?
Hata kama nakupenda, na wewe pia kama unanipenda inabidi unisikilize, tufunge ndoa. Sasa ya maisha mpaka lini? Na maana tutakaa bila watoto humu ndani?
Mambo ya ndoa hayana umuhimu. Unajua nakupenda na mimi naamini kabisa unanipenda. Mambo ya makaratasi, mambo ya vyeti, tuhusishe watu wengine ya nini? Mimi sikutoshi?
Yaani
Mimi sioni umuhimu, mpenzi wangu. Vyeti havisaidii chochote. Makaratasi.
Umekuja saa ngapi?
Nipo muda tu. Nimefika muda.
Hivi Richard, hii ni wiki ya pili sasa ndo unarudi leo. Yaani umekaa huko wiki zote mbili, hakuna cha simu, sijui uko wapi, yaani hujali chochote, ndo unarudi leo. Ulikuwa wapi?
Mpenzi, mimi nifanya biashara na unafahamu. Siku zingine biashara yangu inanipeleka sehemu ambazo nakosa hata mtandao, nashindwa hata kukupigia simu.
Biashara gani hiyo? Yaani biashara, unaenda kufanya biashara, umpigii mke wako simu, yaani unikumbuki kwa chochote kwanza. Sio simu tu. Yaani hata ile kusema kwamba haya sasa umefika huko mbali, labda ulikuwa China, Marekani, unafanya biashara gani? Madawa ya kulevya? Tuambizane basi kama muuza madawa ya kulevya tujue kwamba unakaaga unaenda kujificha huko, lakini sio kama hivyo unavyofanya. Mtu gani uonekani nyumbani siku nyingine miezi miwili, mitatu, mwezi, yani wewe unajipangia unavyotaka wewe. Yani kama vile unaishi peke yako kweli.
Hapana mpenzi, ila nimerudi nyumbani, kituo changu cha kwanza ni hapa. Nashangaa unakuja, huna furaha hata kuniona mmeo.
Ila wewe nimeshajua dawa yako. Dawa yako ni kwamba tufunge ndoa. Nikishafunga ndoa na wewe ndo ninaweza kukumiliki. Sasa hizi sina kwa kukimbilia. Hata ukinifanya chochote kile, nitaenda wapi? Lakini tukishafunga ndoa, nina uwezo wa kwenda kwa padri nikatoa malalamiko yangu, na hata kwa wazazi wako pia nikatoa malalamiko yangu. Lakini sasa hizi sina chochote ambacho naweza nikajivunia. Kwa hiyo cha msingi hapa ni ndoa tu basi. Hilo tu.
Sasa mpenzi, umeanza tena mambo ya ndoa. Ya nini? Ha? Wewe si una ndoa lakini tayari ya Kikristo.
Ndoa yangu ya kwanza ndio inakupa shida. Ile naomba tu talaka. Naenda mahakamani nachukua talaka yangu, basi nakuja nafunga ndoa mimi na wewe. Tunaishi kwa amani na upendo na tunazaa watoto wetu ambao wako safi kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko tayari wewe kwenda mahakamani kuomba talaka, uvunje ndoa yako ya kwanza?
Ndio hivyo. Hapa cha msingi Ni kesho asubuhi naenda kwa padri, naandikisha ndoa, tunafunga ndoa, inatangazwa ndoa wiki 3, tunafunga ndoa yetu vizuri na tunazaa watoto wetu. Hata ukienda kusafiri unakosafiri huku, mimi nabaki na mwanangu hapa nacheza cheza naye basi. Hivyo ndo yani hicho ndo mawazo yangu ya mwisho kabisa. Ndo nimeshaamua.
Naona sasa ni muda nafaa nikwambie ukweli. Sawa? Iko hivi. Mimi ni mume wa mtu.
Unasemaje wewe?
Mimi ni mume wa mtu. Nimekwisha oa. Nina familia.
Kumbe Richard ni mume wa mtu. Ina maana mimi hapa unanilagai, unaniambia vitu vizuri, tunapanga mambo mazuri. Yaani kumbe wewe ni mume wa mtu.
Nakupenda. Nakupenda.
Kweli? Kwa hiyo mimi ni dampo. Narushiwa takataka, si ndio?
Hapana, hapana, hapana mpenzi.
Yaani umeniona mimi ni wa kutupiwa takataka, si ndio?
Hapana mpenzi, hapana.
Sogea huko. Hivi wewe
Mpenzi.
umenidanganya muda wote huu.
Hisia zangu ni za kweli. Nakupenda.
Usiniambie kitu chochote. Naomba utoke.
Usifanye. No. Hapana, hapana, tusifike huko.
Kumbe ina maana mimi siku zote naishi na mume wa mtu. Naomba utoke.
Tusifike, no.
Naomba utoke Richard.
Mpenzi. Mpenzi.
Naomba utoke. Toka nyumbani kwangu Richard, toka. Niache na maisha yangu. Niache na nyumba yangu. Naomba utoke.
Nakupenda.
Toka. Toka! Richard, naomba uende. Naomba utoke.
Lakini mpenzi, najua ni hasira. Na hasira itapoa. Usisite kunitafuta. Moyo wangu bado unao. Usisite kunipigia. Kwa heri.
Sio tu mtoto.
Wanaume nyinyi waongo. Wanaume waongo sana shoga yangu.
Hatari.
Sasa wanaume wote hao, wengine anakupiga, wengine ana mke wake. Sasa ukuwa hujui kama siku zote hizo kama huyo mwanaume na mwanamke.
Nijue wapi wakati alikuwa ananipumbaza?
Au ndo mahaba yamezidi.
Yaani kwa yule hata ungekuwa wewe ungejua uko peke yako.
Haki ya Mungu. Acha. Pole lakini.
Sasa hiyo 9, 10. Kuna huyo mkaka anaitwa Nelson. Jamani. Ndo nini kuniangalia hivyo? He, kwani ugomvi? Si ungekaa hata pale mpaka unisukume?
Mimi nakaa popote. Nachagulia pa kukaa. Wewe vipi?
Hivi wewe Nelson, ujue mimi siku hizi sikuelewi kabisa. Ukija umechoka, ukiguswa wewe umechoka, ukiongeleshwa umechoka. Yaani hakuna kitu ambacho, yaani wewe ni ugomvi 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 tu. Kwani wewe ni mtu aina gani? Eh? Mbona mwanzo haukuwa hivyo? Ah, hapana jamani. Yaani kila kitu umechoka.
Nimechoka. Ya, nimechoka.
Mbona zamani haukuwa hivyo? Ina maana siku hizi ndio unachoka?
Nishakwambia nimechoka, nimechoka. Natoka kwenye mambo yangu nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo niache, si sawa?
Mimi nimechoka. Kama vipi wewe unaweza ukaenda tu, uniache na nyumba yangu na amani. Yaani nyumba ya kwangu lakini naona kama sijui niko jehanamu. Sitaki, nimechoka. Naomba uondoke tu. Nenda tu kwa kweli.
Kwa nataka niondoke au sio?
Yaani hata sasa hivi naomba uondoke. Tena nenda. Na usije ukajua kama uliwahi kukaa nyumba hii. Sawa? Unaniumiza kichwa kila siku. Hakuna ninachofanya kikaenda. Na kuwaza wewe tu. Umekuwa nani? Una nini haswa? Na kulisha na kuvesha na bado unanitesa. Siwezi.
Kachukue tu vitu vyako ondoke.
Kwa maneno yote kisoko kwako, si ndio?
Sio kisa nipo kwangu. Kisa unanitesa. Mimi siwezi. Mbona mimi sikutesi na ninakulisha wewe?
Haina shida.
Ondoka tu. Hey? Nelson.
Sasa nataka niondoke? Tulia chini. Sikia. Sasa nataka niondoke, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Sasa umesikia? Hizo hela ambazo zipo kwenye simu, tuma kwenye simu yangu zote. Fanya hivyo. Naongea upumbavu hapo. Toa mkono huko. Unaongea utumbo utumbo kisa nyumba yako basi ni meno kibao.
Tayari.
Sasa sikia. Sasa sikia. Naondoka. Ila ole wako. Yaani hiyo simu yako hivyo hivyo. Naondoka sasa, baki na nyumba yako.
Ujanja wote na hela ukatoa.
Mbele ya kufa.
Ah, wasi wajifanyaga nunda. Kwa hiyo ukatoa ukakutana na nunda mwenzio.
Yaani uzuri nina akaunti ya siri, lakini akaunti zote nimehamisha hela. Ndugu yangu.
Sasa sitaki kuamini.
Hapana.
Uliposhikiwa kisu na tena ukafikinika, nakwambia wewe jikutaga nunda, wewe ndo wewe uogope wanaume, lakini safari hii uliwapata. Walikuweza.
Mama nikasema aka ngoja nimtafute hata mdogo mdogo wa kunifariji, maana najua wote manunda. Ngoja nitafute mtu ambaye labda naweza nikamiliki mimi mwenyewe, ambaye hata niendesha. Huyo sasa.
Hey baby. Mhm. Mm. Mm. Ah. Ah. Niambie bibi wangu.
Poa. Umechoka kucheza game?
Ah, baby, umeisha. Mhm.
Umeisha?
Yeah, kwa hiyo nipe simu yako ninunue.
Vitu nilikuwa nafanya hapa, ngoja niseme.
Ah, baby, nitakusaidia kusevu. Mm. Ah.
Nunua 30,000.
Mhm. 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 Ah.
Tayari.
Ah, baby, nilikuwa naomba kama 700,000 hivi.
700,000 za nini tena?
Unajua baby, marafiki zangu wamenipigia, kwa hiyo tunataka tukachili club.
Tutaenda wote basi.
No baby, nisikilize, usijali, mimi naye tutaenda hata kesho, sawa?
Kwa nini basi?
Yaani mimi nataka hiyo ni kwa ajili yangu na wewe, sawa?
Okay.
Sawa baby.
Haya, haina shida.
Jitumie tu mwenyewe.
Yeah, nakutolea, si ndio?
Haina shida, sote tuna bili la kutolea.
Wow. Ndio maana nakupenda bibi wangu.
Hata mimi nakupenda.
Sawa. Okay.
Wanipa raha wewe.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Eti we nikikutana mtu wewe nitakuua.
Naanzaje kufanya hivyo? Yeah, asante.
Haya, usijali. Najua huwezi ukazidisha kwa sababu cha kwangu ni chako na chako ni changu, si ndio?
Yeah, najua. Mimi nadhani kabadilishe nguo alafu niondoke.
He, unaondoka saa hizi?
Yeah, kuna jamii inabidi nimpitie sehemu alafu baada ya hapo ndo tuelekee club.
Haina shida, ila inabidi uwahi. Yaani isizidi saa 7 uwe umesharudi hapa na uambie wenzio kwamba una mke.
Baby. 9 9 10 10.
Aya, sawa basi saa 9.
Wow. Hey baby. Mambo vipi? Uko njema?
Poa, mambo. Umeamka? Mimi najua bado umelala.
Ah, naanzaje kulala mpaka sasa hivi?
Umechoka kulala?
Ah, ya nimechoka.
Haya, kapumzike.
Ah, baby, kuna kitu nataka kukuambia. Unajua nimekaa chumbani muda mrefu, kwa hiyo nikaa najihisi bored sana. Hivyo nilikuwa natamani kutoka.
Nenda, ila uwahi kurudi tu.
Ah, baby. Ah, nilikuwa naomba hela unisaidie. Kwa sababu si unajua ukitoka kama hivi, at least hata mfukoni uwe na kitu.
Hela tena
Yeah, kama 700,000 hivi.
700,000?
Yeah.
Ina maana wewe kwenye mahesabu yako yote umeshakaa kwamba hela ya kuomba ni 700,000 tu, haubadilishagi.
Baby.
Na hela si nimekupa jana?
Baby, najua.
Sikiza nikwambie, hata ungekuwa unanunua nini, 700,000 kwa siku mbili haziishi. Sawa eh? Alafu pia jua kwamba hizo hela nafanyia kazi, sio kwamba naziokota. Mimi leo sina hela, kiukweli, leo sina hela.
Baby. Kwani 700,000 naiona kubwa sana kwako?
Kwangu ni kubwa kwa sababu naitafuta, naifanyia kazi ndo naipata. Wewe unaisubiri kupokea tu, hata huwezi kuona kubwa. Na hela sina leo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hiyo 700,000 ambayo unaisema wewe kwangu sio hela. Hebu jiangalie kama ulivyo. Sawa. Jiangalie, unaendana na mimi kama nilivyo.
Hatuwezi kuendana hata kidogo. Kwa sababu mimi nafanya kazi, wewe hufanyi kazi.
Wow. Wow.
Mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo.
Wow.
Pia nakulisha na kuvalisha. Kwa hiyo huwezi ukalingana na mimi wala kufanana na mimi hata siku moja.
Bingo. Safi sana. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Sawa. Mimi ni kijana ambaye napendwa na kila mtu. Tena sio mama mkubwa kama wewe. Mimi napendwa na watoto wabichi. Eh? Mimi nahudumiwa, afu sitoshe, mimi na mahitaji yangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima nijiangalie mwenyewe. Hiyo hela unayonipa wewe ni ndogo sana, bado hainitoshi kwenye mahitaji yangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana ifike siku kama hii. Unanifuja. Eh? Hivyo jiangalie ulivyo. Alafu niangalie na mimi tunaendana mimi na wewe.
Hatuendani kabisa.
Hatuendani eh? Sasa nisikilize nikwambie.
Kwa sababu wewe hufanyi kazi, mimi nafanya kazi.
Wow.
Alafu wewe ni mdogo, mimi mkubwa.
Wow.
Alafu pia nakulisha na kuvisha.
Wow.
Huwezi ukaendana na mimi, sawa?
Aha. Bingo. Ah.
Baki na hivyo vijihela vyako ambavyo unahisi kwamba ni hela kubwa, ngoja wakajue kutunza wenzio wanaojua kutunza. Alafu siku zote asiyejua maana mwache kama alivyo, na ubaki na ukurumbembe wako.
Nilikuwa natamani sana ifike siku hii. Nenda baba.
Wewe shemeji alikuwa na moto huyo, yaani huyo shemeji ndio mimi ananifaa.
Awa. Hey,
Ah, shogangu bata lingekuwa kama lote.
wewe kufilisika je? Yaani toka niwe na huyo mwanaume humu ndani sikuongeza hata kijiko.
Haki ya Mungu shemeji ningemkuta ambao tungeenjoy.
Usiniambie hivyo, mimi nimechoka wewe, nimechoka.
Sasa sijui hapa tunafanyaje kuhusu Leonard na sijui tunampataje.
Mwenzangu, hilo nalo neno. Sijui tunaanzaje.
Hivi ulijaribu hata kwao kuulizia
Kwao nimeenda, nimeuliza na wakasema hawajui yuko wapi na pale hajawahi kwenda. Na wao wameniambia wananisaidia kumtafuta.
mahospitali, polisi?
Huko kote nimeenda, sijui sehemu gani ambayo sijaenda. Labda tujaribu mtaa kwa mtaa, lakini polisi, hospitali kote mimi nimeenda. Nimehangaika hivi ninavyokuambia mpaka nikasema tumaini langu la mwisho ni wewe rafiki yangu.
Shogangu, hicho kibarua unachotaka kunipa ila usijali, nitakusaidia kumtafuta.
Kikubwa. Kweli.
Pia nitatuma picha yake kwenye magrupu, nitajaribu kuposti kwenye mitandao ya kijamii, ila na wewe usiache uposti kwenye mitandao ya kijamii ili tujaribu kumtafuta. Na pia tena mtaani tena mimi nikiwepo tena kijiji nimsake shemeji. Basi usijali shogangu, nitakusaidia kwenye hilo.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa kweli wewe ndio mfariji wangu. Yaani ulivyokuja nahisi mzigo wangu wote nimeutua.
Usijali, tuko pamoja.
Basi tutaanza kumtafuta kuanzia hata kesho au leo jioni.
Wewe tu, mimi hata ukiniambia saa hizi tukamtafute shemeji nakupeleka.
Najuta, najuta mimi, najuta. Najuta mimi, mume wangu, rudi, rudi, nimejirekebisha mimi Leonardi. Nimejirekebisha mume wangu, nimejirekebisha mimi. Nimejirekebisha Leonardi, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mimi Leonardi, uko wapi Leonardi jamani?
We Sala, Sala. Makubwa. Yaani wewe ndio umekuwa mlevi hivi kiasi hichi.
Sasa nifanyeje?
Em kwanza naomba bwana.
Nifanye nini bwana?
Ngoja basi kwanza. Acha. We Sala, mbona unabadilika hivi?
Sasa nitafanya nini rafiki yangu?
Kakwambia ukinywa pombe ndio utampata Leonard nani? Au pombe ndio inamaliza matatizo yote nani kakwambia? Nimekwambia tulia, Leonard tunamtafuta taratibu. Wewe tatizo lako ni nini?
Hadi unanivuruga mimi.
Mbona umekuwa mlevi kiasi hicho? Kuhusu Leonard tulishakwambia tutamtafuta.
Nimechoka.
Wewe tatizo lako ni nini? Sasa tushaanza kumtafuta.
Nimechoka mimi. Nimechoka leo najua ni mimi. Mbona kila siku mimi? Mbona wengine hawapati tabu kama mimi? Mbona wengine hawapati shida hivi? Mimi nimechoka mimi, jumba lote sasa la nini bwana? Ningekuwa maskini fukara. Mbona maskini wanakaa na waume zao? Mimi nani mpaka nateseka hivi? Nimechoka mimi, nimechoka, nimechoka Leonardi, nimechoka. Nimekutafuta mume wangu, umejificha wapi sijui. Mara Leonardi mwenyewe arudi, nimekaa namsubiri, namtafuta kote aje.
Kunywa maji basi.
Mi sinywi maji.
Wewe kunywa maji kidogo.
Mi sinywi maji.
Kunywa kwanza maji bwana.
Sinywi maji.
Sala, acha masiala, kunywa maji.
Yaani maji mimi sinywi. Sinywi maji, atanikata simu bwana, mi sinywi maji.
Kama hutaki kunywa maji basi, maana nilikuwa nataka nikwambie habari nzuri za kuhusu Leonard, ila kama hutaki kunywa maji basi.
Unajua nifanyaje?
Kama hutaki basi.
Nifanyaje?
Bana mimi sitaki.
Nakunywa, nakunywa, nakunywa.
Unakunywa?
Leonardi. Umempata?
Nani?
Umempata? Leonardi
Ah bwana, hebu acha mambo yako, naika hapo tuongee vizuri. Mimi nitaka unywe maji ili tuweze kukaa vizuri tuongee. Tujue tunafanyaje.
Tena umendanganya tena. Basi nipe pombe tu niendelee kunywa.
Basi sikiliza nikwambie, kuhusu Leonard tumesema tutamtafuta.
Mia.
Wewe tatizo lako ni nini? Na kama kumtafuta si tunamtafuta, mbona unakuwa na pressure?
Kumtafuta Emi wiki ya pili, kila vichochoro tumepita, Leonard simuoni. Tumehangaika huku na kule, Leonard hayupo. Kwenye mikusanyiko ya watu hayupo, klabu hayupo, wapi tumeenda hayupo.
Sikiliza nikwambie, tatizo lako unapupa na haraka, lakini ukitulia tunamtafuta Leonard taratibu na tutamuona tu.
Nimechoka, nimechoka mpaka sasa hivi nimechoka.
Punguza pupa. Kunywa kidogo.
Basi tena,
Kunywa kidogo basi. Kweli kunywa, amalizie kidogo basi.
Naomba parachichi moja, naomba pia na papai, alafu naomba na tango moja, pia niweke na ndizi. Niweke ndizi tatu tatu. Haya, juisi. Shinga? Niwekee 1000. Asante. Leonard. Leonard. Leonard.
Sala. Da Sala. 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 Da Sala. Sala. Da Sala. Sala.
Nipo huku.
Yaani muda wote nakuita. Na pombe tena.
Acha tu ninywe pombe kwa kweli. Yaani maana hata sielewi. Nimekaa humu ndani kizunguzungu sielewi chochote. Kiukweli mimi nina nuksi. Hizi nuksi za aina gani jamani? Kama nuksi zilimwagwa, basi kwangu zilimwagwa maradufu. Yaani leo nimemwona Leonard kwa macho yangu, hata sikuamini. Namkimbilia Leonard akaingia kwenye gari. Nafika pale nakuta gari ndo linaondoka.
Yaani wewe sijui ulikunywa pombe nahisi ndio maana ukawa umemwona Leonard. Leonard umemwonea wapi wewe?
Yaani nilikuwa hata sijanywa pombe. Ilikuwa ni asubuhi nimeamka ndo nafanya usafi, nikasema ngoja niende gengeni nikanunue vitu vilikuwa vimeisha ndani. Nafika pale ndo naangalia hivi namuona Leonard. Namfuata, akaingia kwenye gari na alikuwa hajaniona. Akaingia kwenye gari, nakimbilia gari, gari ikawa inaondoka. Kiukweli imeniuma. Yaani ndo nilipoona kweli mimi nina mikosi. Hii mikosi itakuja kuisha lini jamani? Mbona nimekuwa hivi?
Wewe kweli umeona Leonard?
Nimemwona Leonard tena anaingia kwenye gari na gari ikaondoka. Yaani kama vile yule dereva alikuwa anaona mimi ninavyomkimbilia, maana nafika nakaribia tu gari inaondoka.
Wewe usijali. Kikubwa kesho mimi na wewe tuende mapema tukamsaki huyo Leonard. Wenda labda ndo mitaa anaopendelea kwenda au ndo mtaa anaoishi.
Kwa hiyo kwa hilo usijali, tutaenda.
Au tuende sasa hivi? Kwa hiyo inawezekana kwa sababu mita ile nahisi anaweza kuwa anaipenda penda.
Nimeshakwambia kesho bwana. Huenda ndio ile mitaa anaoipenda au ndio mitaa anaoishi. Kwa hiyo tukienda huko tutaenda tuamke sasa kesho asubuhi.
Twende sasa hivi bwana.
Mimi sasa hivi siendi bwana. Nimekwambia asubuhi. Yaani wewe ukisikia habari za leo unajua unataka uende muda huo huo, una tatizo lako unakuwa unapupa. Kila siku nakwambia.
Namkumbuka sana mume wangu.
Tutaenda kesho mapema tu, tutaenda kumsaka huko.
Kweli. Basi mimi nitakusubiri mapema sana tuende.
Eti. Sawa, hamna shida.
Ai bwana, utakula nini?
Chochote ambacho umepika.
Nilikuwa hapa nikamuona pale, wakati namkimbilia ndo gari ikawa inaondoka. Sasa sijui tuanzie wapi.
Tuanzie kule kule.
Kule? Aya. Poa. Mkopo ehe, shida.
Baby, unajua kwamba nilikumisi sana. Alafu nimekaa nimefikiria nikaona da, kila kitu ulichokuwa unanifanyia nikahisi kwamba nakikumbuka. Kwa hiyo nikaona kwamba sio mbaya, nikaja tukaendelea kula good time pamoja, si unajua?
Hivi nyie watu waga mnasahau eh? Waga mnaongea kitu afu mnasahau, si ndio? Mnaongea alafu baadaye mnasahau, si ndio?
Baby,
Baby,
ya wewe si baby wangu mimi?
toka lini?
Baby, acha masiara. Yaani kwanza muda mrefu. Pili, najua umenimisi. Kwa hiyo inabidi kwanza utoe ile hali ya mshangao ya mimi mpenzi wako nimekuja.
Mimi bebi wako?
Okay, fine. Kama hutaki baby nitakuita Sara.
Haya, Sala, unafahamu mimi ni mpenzi wako, alafu ya nimekaa nikamisi, alafu kama hivi umekaa peke yako nini, eh? Unakula vyombo peke yako, eh? Ukicheki mjumba ulivyokuwa mkubwa kwa mwenyewe, eh? Mbaya zaidi huna hata mtu akusema labda atakufariji, kusema labda katoto nini. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikaja hapa tuendelee kufarijiana sisi kwa sisi.
Kuhusu nyumba, tembo hajawahi kushindwa mkonga wake hata siku moja. Nyumba yangu naimudu vizuri na ndio maana ulinikuta naishi, sawa? Kwanza umesahau nini? Si uende huko kashaini mbele huko.
Sala, najua hizo ni hasira. Mtuliza hasira, tuongee sasa. Mimi nimekuja, hebu basi atafurahia ujio wangu kwako. Si unajua? Nimekuja nifurahie, nikaribishe chini. Sala kweli?
Sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mimi sitaki kusikia maneno yako yoyote yale. Mimi hapa ninayemwaza ni mume wangu Leonard tu na sio kidudu mtu yoyote.
Leonard? Sawa. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unaona nikikubembeleza sana utajikuta keki. Labda kuna kitu nahisi utakuwa umesahau. Au una delete mafaili siku hizi, eh? Unajizima data. Ukweli ni kwamba huko nilikotoka sio kwamba nimeshindwa. Hapana. Ninajiweza tena vizuri zaidi ya vizuri. Alafu kingine, niangalie hivi ninavyo shine. Unadhani kwamba nilikotoka nimeshindwa? Kwamba hizi ni huruma zangu kwako wewe. Nimekuonea huruma huko mpweke, mjumba peke yako, nini kila kitu.
Sasa ni hivi. Nenda huko mbele ukaendelee kushaini kama unavyoshaini. Alafu pia wewe si uliniambia kwamba una wanawake wanaokupenda sana? Eh? Naomba uende uniache na ukiritimba wangu. Si ndio ulivyosema kwamba unaondoka na maarifa yako, unaniacha na ukiritimba wangu. Niache na ukiritimba wangu. Naomba utoke. Naomba utoke. Naomba utoke.
Hey, hey.
Sihitaji kukaa na mtu sasa hivi. Naomba uondoke.
Nisikilize nikwambie, nitaondoka kwa hiari yangu. Ila wakati naondoka nataka nikuachie neno ambalo nahisi itakuwa ni faraja kwako. Hey, utabaki kuwa ombaomba wa mapenzi.
Na wewe nenda ukawe ombaomba wa pesa. He, mwanaume hujui hata kufanya kazi. Unategemea mapenzi umalio. Hey, nahusu. Nenda babu. Hey, hai, ana hata haya. Umezoea kulelewa ndo maana. Hey. Eti utabaki ombaomba wa mapenzi. Ila kama kweli. Yaani unajua nimefika sehemu nimekata hadi tamaa. Hivi Leonard yangu nitamuona wapi tena jamani? Mbona nimemtafuta mpaka nimechoka?
Tatizo lako wewe rafiki yangu, unakata tamaa mapema. Na kila siku nakwambia hilo swala, acha kukata tamaa haraka kiasi hicho. Utamuona tu ipo siku.
Yaani sidhani, kwa sababu mpaka saa hizi yani muda umeshaenda sana, ni siku nyingi zimepita kiukweli. Sidhani, yaani hata sijui nitamuona wapi Leonard wangu jamani.
Utamuona tu, usijali.
Nitamuomba Mungu kwa kweli.
Mbona nimeona mtu kama Leonard?
Wapi?
Mbona yule? Sema yuko na mdada. Sasa wewe vipi?
Wewe subiri. Wewe kuiba wanaume za watu, nakuuliza wewe. Kumbe ndo bingwa kuiba wanaume za watu, si ndio? Mimi namtafuta mume wangu huyu. Yaani kumbe ndo unatembea naye.
Una tatizo gani?
Mbona sikuelewi?
Mimi huyu ni mume wangu, nimefunga naye ndoa na ndio maana na uchungu naye.
Dada samani, yani bora ungekuja kitaratibu ukaniuliza. Huyu mwenyewe nani kakaangu aliniambia kwamba ameshaoa, lakini sikujua. Kwani wewe ndo Sara?
Mimi ndio Sara ndio.
Ameshaniambia kwamba ameoa na ana mke, kweli ni Sara, lakini huyu ni kakaangu tu, sina uhusiano wowote.
Yaani wewe shoga yangu kwa kuharibu.
Nisamee sana. Kumbe wifi yangu jamani. Nisamee sana.
Hamna shida, hamna shida.
Basi nipe mume wangu niondoke naye maana nimemtafuta muda mrefu.
Hapana, siwezi kabisa kukupatia mume wako, labda tukapatiane kwenye vyombo vya serikali.
Basi twende sasa hivi tuondoke.
Hapana dada, mimi siendi, wala nifukuza, siendi mimi, nifukuza,
Twende bwana.
Twende kaka.
siendi. Siendi mimi.
Asante. Leonard, vipi? Usidandie geti kakaangu, sio vizuri. Sawa? Usidandie geti tena, sio vizuri kabisa.
Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante. Kaka, vipi? Mbona unafikia kukaa chini? Eh? Si nilikwambia kukaa chini sio vizuri. Amka bana, amka uje ukae huku. Kukaa chini sio vizuri. Sawa? Usirudie tena kukaa chini. Sasa hivi mimi acheni jamani niende, maana nimeshapajua mnapoishi, mimi inabidi niwaache.
Hapana bwana. Inabidi saizi niingie jikoni nipike, tule, afu tutakusindikiza, si ndio?
Sema muda umeenda, unanitupa mkono, nitakuja kula siku nyingine. Kweli, mimi acha niwaage. Sasa kaka, acha niende.
Haya, asante, karibu sana.
Bye.
Haya, karibu.
Mimi niwaache nini?
Hamna bwana, si unajua nilimisi mume wangu. Utakula nini? Gani? Haya.
Naona leo umeenjoy sana eh?
Sana. Haya, ngoja nikakuandalie, sawa.
Na mimi nakuja sasa hivi.
Mama yangu, karibu chakula. Mimi si unajua nipo kwenye diet, wewe kula tu, mimi nitakula jioni. Nitakunywa tu chai ya tangawizi basi. Leonard, usikae chini mume wangu, kaa hapa juu. Sawa? Haya, kaa.
Usifanye hivyo, unajichafua. Usichezee chakula sawa? Usijipake chakula usoni, sio vizuri. Umeelewa? Nenda kajisafishie nikuletee chakula kingine sawa? Sawa mume wangu? Haya, kanawe bafuni sawa? Kula mume wangu. Hapana, kula. Mimi niko kwenye diet. Asante mume wangu kwa kunionyesha upendo licha ya mambo yote yaliyotokea, lakini bado unanijali, bado unanipenda. Nashukuru sana mume wangu Leonard.
Mke wangu mimi nimepona.
Unasemaje?
Nimepona, siumwi tena. Yaani haya yote nilikuwa nayafanya, nilikuwa nakuigizia tu. Nitaka kujua je, umebadilika au bado kama zamani. Hata siku ile tumekutana bichi, nilikuwa nakuigizia tu.
Leonard, umepona? Kwa kila kitu unakijua
Kila kilichokuwa kinaendelea hapa mimi najua.
kweli?
Yes.
Leonard, mume wangu. Mume wangu. Asante Mungu kwa kunirudisha mume wangu jamani. Leonard, umepona?